Yaani ni bora nilivyokuona, bora tulivyoonana Sudi Beka. Sasa nakwambiaje, nimechoka kukutafuta katika njia za panya. Leo tumekutana watu hawa, watu wawili. Wewe ndo utachagua sasa, uachane na Mikwili au ufe kwa ajili yake.
Niachane na Mikwile. Wewe unajua mimi Mikwile ananipa nini?
Haijalishi.
Hata kama haijalishi, nisikilize wewe. Mimi niko tayari kwa lolote na hiyo shari unataka kuileta mimi naiweza. Kula unzubila binafsi bila shari ule wasiwasi. Yaani naweza shari bila wasiwasi.
Oye, nakwambiaje, watoto wa kiume hatuzungumzi mara mbili na wala hatuimbi taarabu. Amua wewe, kwani unasemaje brother?
Eh?
Mimi niko kivya vyote vile, kufa au kupona.
Meugo mvua karibu siwezi. Kaa kule.
Wewe unasemaje?
Je, wewe ni msanii wa maigizo na ungependa kukuza kipaji chako? Basi, nafasi ni hii. Dingi Family inakupa fursa ya kuonyesha kipaji chako na kushiriki kazi zetu za Dingi Plus. Haujachelewa. Jiunge nasi kupitia nambari za simu 06 14 48 48 67. Wote mnakaribishwa.
Katika ukungu wa moyo wangu ninapotea nikitafuta mwanga
Max, Maxi,
na kuona.
we Maxi, my love, mbona kama upo kwenye dimbwi la mawazo? Shida nini?
Sina shida yoyote, ila nimepumzika tu, najaribu kufikiria ni namna gani nzuri ya kuendesha maisha yetu.
Babe, kiukweli nisingependa kukuona katika hiyo hali. Basi karibu juice. Naamini itaweza kukupunguzia mawazo.
Umenipigaje hapo? Nakwambiaje brother, hii nailipa haki ya Mungu vile mimi nalipa hii fresh. Wewe bwana wewe. Umenipataje? Umenipataje? Baridi. Njoo. Wewe unaonaje? Njoo. Nakwambiaje yule mwanamke achana naye. Mimi nimetoka naye mbali na kitu ambacho hukijui. Tumevuka milima na mabonde na hapo uniambii kitu brother, nipo tayari kufa kwa ajili ya Mikwili. Wewe unasemaje brother? Unasemaje? Twende hapo.
Ndio kofia yangu hiyo. Umeniotea na njaa. Tafuta siku nyingine.
Una njaa? Shika, umekubali kuachana na Mikwili?
Nitakujibu siku nyingine.
Siku nyingine ukiwa umekula, kwani mimi nimekutongoza hapa? Mimi mwenyewe sijala na nina njaa, baridi kama vipi? Ngoja nende mtaani nikale ugali na pilipili. Oa brother, ili halijaisha. Kila nikikutana na wewe, yani ni ngumi tu mpaka ifahamike. Unaachana na mke wangu au uachane naye? Baridi. Wewe unasemaje kwani? Unachukulia maisha pi? Oa mimi sio pi brother, mimi oi oi ngingilinga. Nimekaza, uniambie kitu. Na hata ikiingia kwa mbinde.
Sasa ina maana kunibutua kanibutua sawa, lakini nikikubali kumwachia Mikwili usindo atakuja kumtap tap screen tena mke wangu mimi. Ah, hii haiwezekani. Huu uongo. Kumtap tap screen Mikwili.
Asante. Kwa sasa sidhani kama tumbo langu linaweza kupokea chochote kile. Lakini Gift, hivi kwa mfano ukagundua kuwa kwenye maisha yako kuna mtu anayeishi nyuma ya kivuli chako na anakudidimiza, utamfanyeje?
Unamaanisha nini kusema hivi? Lakini kwa upande wangu mimi sidhani kama nitaweza kumwacha Salama. Naamini ni atakuwa adui mkubwa wa kurudisha maendeleo nyuma.
Oh, kumbe alikuwa sahihi. Kwa nini unataka kuiangamiza maisha yangu na unafanya mambo yako nyuma ya pazia? Sitaki kuamini kwamba mwanamke nilikupa thamani kubwa eti leo hii
Max, unamaanisha kwamba mimi?
wewe ndiyo Gift. Nimegombana na kila ndugu kwa ajili yako. Mjomba wangu kila siku mndani tunapigishana kelele, yote yako sababu yako. Hata kama nakupenda sawa, lakini kila siku natafuta mchawi ni nani, kumbe nalala naye ndani.
Ni ukungu, ni ukungu. Nimepotea nikikutafuta, kila hatua naisigiza. Unanipenda kisha unaniacha, moyo wangu unavunjika. Nauliza ni wapi mwanga, au mapenzi ni ndoto tu? Najificha lakini bado
Mungu wangu, mbona nipo huku? Si nililala nyumbani mimi? Nimefikaje hapa? Inawezekanaje hili? Sio pa kukaa hapa.
Tena bora hata wewe mzee nilivyokuona. Huu mguu ulikuwa ni wakoko kuja kukutafuta wewe.
Ah, yani leo ndo naamini kwamba mwanamke ndo Mungu wa pili. Kwa hiyo unataka kunipa mguu mwingine, si ndio?
Utajua mwenyewe. Huko nilikotoka huko mama ameniagiza hela ya matumizi.
Ah, asa mbona mnanichanganya huku mara konde kuwa, huku mara mama yako. Nimwelewe nani?
Ehe, tena bora hata ulivyomtaja huyo mzee. Bora baba Konde kuwa kuliko hata wewe. Tungekuwa tumeshakula sasa hivi.
Wewe nisikilize wewe. Unaambiwa vipi mtoto wa kike ukitanuka nyonga kidogo tu hutaki kuomba hela kwa wazazi. Kwanza nakuona una akili. Waangalie wenzio kina Hamisa Mobeto. Mara kapanda ndege ya Liklozi, mara kaenda kwa Aziz Ki mwenye domo kama kopa la ng'ombe. Wewe huko tu naomba hela hakuna. Mjinga wewe. Ndio maana unavaa nguo za marefu ya mileka.
katika ukungu wa moyo wangu ninapotea nikitafuta mwanga na kuona, lakini si wangu. Upendo wangu unazama gizani, ukungu unanifunika, mapenzi haya yananichanganya. Ninakulilia lakini sauti inanyamazishwa. Moyo wangu umegawanyika vipande vipande. Kila nikiangalia macho yako Naona dunia ambayo siwezi kuishi. Ninapenda kwa dhati, lakini nakosa nafasi. Umemchagua yeye, si mimi. Je, mapenzi ni mchezo wa nafsi?
Hivi wewe mzee, ngoja kwanza nikuulize swali. Pale nyumbani kwanza una faida gani? Au mpaka tukuwekee sumu kwenye chakula ndio ujue kwamba hatukupendi au?
Ah, utaweka sumu. Sasa nikupe siri. Mshabiki yoyote wa Alikiba sumu anaipenda kwa sababu kuna nyimbo inaitwa hivyo. Sikiliza, changanya vya kukalia vya kunuka visigante. Toka hapa. Toka bwana. Mdomo kama umbele wa bata. Toka bwana. Mwambie na ule mpumbavu mwenzio ulokutana naye njiani. Nikimwona kokote naruka naye na siogopi chochote. Umesikia wewe? Mwambie na mamako vile vile. Naruka naye nikirudi. Wote nyinyi. Masielewi huku mara yule kijana, huku mara mdumele kuili sijui, huku mara mamako. Nimwelewe nani? Verflucht. Van Kudos Madonna.
Najua moyo wako umebeba mzigo mzito, na sio kila mtu anaweza kuona ukubwa wa maumivu uliyoyabeba, lakini hauko peke yako. Kile unachokipitia kinaumiza kweli, lakini hakiwezi kukufanya ukawa dhaifu.
Muda wote nilimfanyia wema, nikaamini nipo kwenye dunia isiweze kuingiliwa na mtu yoyote, lakini cha ajabu nimevunjwa ngome ya dunia yetu.
Kuna muda unapaswa kujua wewe ni nani na una thamani gani, kwa sababu kulia sio suluhisho la changamoto unazozipitia.
Shem, nampenda sana Maxi,
Je, mapenzi ni mchezo wa nafsi?
lakini maneno yake yameniumiza sana kiasi ya kwamba najiona niko mtupu, sina hata nguo.
Shem, sababu ya mahusiano mengi sana kuvunjika si kwa sababu hawapendani, bali tu ni kutokana na kutokujua falsafa nzuri ya mapenzi ya kweli. Hivyo basi, mimi nitaongea na Max. Mimi naamini atatuelewa na haya yote yataisha. Kwa usijali kuhusu hilo.
Nimepotea nikikutafuta, kila hatua naisigiza. Unanipenda kisha unaniacha, moyo wangu unavunjika. Nauliza ni wapi mwanga, au mapenzi ni ndoto tu? Najificha.
Unajua bro, haya mambo yako utakuja kuuana huko kwa pressure. Sasa vipi mtu mzima unakuja hivyo alafu unaingia ndani kama unakimbizwa? Kwani umeiba? Alafu vipi upo katika mazingira hayo? Mbona mimi sikuelewi?
Hapana. Si unajua nilienda mazoezini kidogo. Mimi ni mtu wa mazoezi bwana. Nenda kukimbia kimbia kidogo.
Ah, unajua mtu mzima ukiongopa hata sura yako inaonyesha. Wewe na mazoezi wapi na wapi? Na toka lini ukaanza kufanya mazoezi? Alafu mazoezi na hilo shuka vipi? Au ndo ulikuwa unatumia kama kamba kwa ajili ya kurukaruka?
Mzee Kitambi, Huko shije utaacha ndala kimekulamba. Shida kilichokuponza ni hicho kitambi chako. Wenzako kwenye vitu kama hivyo anatembelea motokafu, anatembea kwa miguu. Meja kana hilo.
Kupata majaliwa ndugu yangu, na ndio maana hata vidole havilingani kaka.
Ah, unachagua hii au unachagua hii?
Kwani hiyo umeichomeka wapi?
Uoni unajitoa fuse, si ndio hivyo? Basi ngoja nikuoneshe imechomeka wapi. Haya, Saula kile ulicho nacho hapo.
Ah, ndugu yangu ukisema hivyo utakuwa unakosea. Yaani mimi mwenyewe nimevaa tu hiki kikoi kuzuia mchanga usiingie sehemu husika, lakini sina hata mia hapa nilipo, wala mia baba yangu. Nisamehe tu, sitopita njia hii tena. Hii njia hii kumbe makaburini.
Wow. Hatuongee mara mbili mbili kitengo 45. Nikishakwambia Saula umeingia mtani kwangu lazima nikuoneshe kitu nilichokileta. Haya Saula.
Nisikilize brother. Mimi ni mtu mzima wala sio mtoto kwa sasa. Ni bora ukaniambia kinachokutatiza ili tuweze kusuluhisha kuliko kuniongopea. Hebu sema ni kitu gani ambacho kinakusumbua?
Sasa bwana mdogo, naona tunaanza kupangiana. Leo nilikuwa na program muhimu sana, ndio maana nikatoka mapema sana, nikabeba na ili shuka kwa lengo la kujifunika. Please, naomba niache.
Yaani huyu itakuwa yule mtoto wa maajabu kamlamba tayari. Hebu ngoja mimi nifunge mdomo wangu asije akanikuta bure.
Msaule nini sasa?
Mzee, Saula hapo chapo.
Yaani hata hili. Ha, ila mtoko ndugu yangu nimevaa leo ile.
Unalialia kama mwanamke afu kumbe una tambi. Ah. Mtoto. Twende baba.
Na hiki pia nikupe. Hata mimi mtupu.
Oh, nikutie. Haya Saula chapo. Wenzako wanafuga nyuma, wanafuga mbele. Na kofia kazuri hapo.
Hiyo kofia ujue ya msikitini hiyo.
Oya mzee, usinipangie. Bwabwa eti.
Umenipiga na jiwe, umenipiga na mkofi.
Chapu tembea.
Aka naenda kuuza kwa shea hata jelo nipate ya supu na huu msuli nao. Nasikia watu wa pwani wakivaa wanapendeza. Wanakuwa na kayo fulani hivi. Ah, hilo ndo chuma. Huku. Huku.
Je, wewe ni msanii wa maigizo na ungependa kukuza kipaji chako? Basi, nafasi ni hii. Dingi Family inakupa fursa ya kuonyesha kipaji chako na kushiriki kazi zetu za Dingi Plus. Haujachelewa. Jiunge nasi kupitia nambari za simu 06 14 48 48 67. Wote mnakaribishwa.